Taarifa iliyokuwa inatembea kwenye mitandao ya bwana mmoja ambaye anaitwa Ahmad Mbwana Chonde, Mtanzania ambaye amekamatwa South Africa. Tulijaribu kufanya ufuatiliaji kwa wenzetu hawa mamlaka ya viwanja vya ndege ambao wanahusika na ukaguzi, lakini tumepata taarifa kwamba kama inavyoonyesha mtuhumiwa huyo alipita Tanzania kwenye kiwanja hiki cha Julius Kambarage Nyerere tarehe 14 mwezi huu wa 12 mwaka huu. Sasa wakati anapita alikuwa na begi tu dogo, zile handbag. Lakini mkiangalia ile taarifa inaonyesha kwamba kule South Africa amekamatwa na begi kubwa ambalo lina vitu ambavyo vinasemekana ni madawa ya kulevya. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa hapa kwetu alipita akiwa hana hayo madawa ya kulevya. Kwa hiyo nadhani alikuwa recruited aende huko abebe ili asafirishe kwenda huko ambako alikuwa amekatiwa ticket. Kwa hiyo tunao ushirikiano mzuri na wenzetu wa mamlaka ya madawa ya kulevya pamoja na wenzetu ambao tuna kwenye viwanja vya ndege tuna mawasiliano yetu kwenye ufuatiliaji wa niseme mamlaka zote za viwanja vya ndege Tanzania. Zile law enforcers wote walio kwenye viwanja vya ndege kwenye nchi zetu hizi za ukanda wa kusini, Afrika Mashariki pamoja na dunia kwa ujumla tuna ushirikiano. Ukiacha Interpol tuna ushirikiano mwingine specific kwa kupeana zile taarifa za haraka za watuhumiwa, mambo ya madawa kulevya pamoja na mambo mengine kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia kuhusiana na huyo mtuhumiwa ili tuone kama kuna namna yoyote ile ya kuweza kujua kama anahusika na jambo jingine lolote lingine la usafirishaji wa madawa ya kulevya. Lakini kwa kesi hii ni wazi kwamba hapa alipita akiwa hana madawa ya kulevya kwa sababu alikuwa na begi dogo na kule amekamatwa na begi kubwa, na tayari alishakaa at least karibu siku 6 kabla ya kutaka kusafiri kuelekea huko India alikokuwa anaelekea. Kwa hiyo kimsingi majukumu yetu kama kikosi cha polisi viwanja vya ndege ni kuhakikisha kwamba shughuli zote za usafiri wa anga zinaendelea vizuri bila kuingiliwa na mtu yoyote, kikundi chochote kinyume cha sheria. Waandishi wa habari, tuna mafanikio katika ukamataji wa kesi mbalimbali hasa zinazohusisha madawa ya kulevya, kesi zinazohusisha na usafirishaji haramu wa nyara za serikali, lakini vile vile usafirishaji wa madini bila kibali. Katika makosa hayo ambayo takwimu zake zinaonyesha hapa kwamba kuanzia Januari mpaka Disemba, kikosi cha polisi viwanja vya ndege kamata madawa aina mbalimbali yakiwemo cocaine gramu 34.76, bangi kilogramu 6.45, lakini na heroin kilogramu 22.12. Baada ya hizi kesi kufikishwa mahakamani, kuna baadhi ya kesi ambazo tayari zimeisha mahakamani ambapo watuhumiwa wamehukumiwa vifungo na wengine kulipa faini kama ifuatavyo. Kwa mfano, kesi namba economy 54 ya 2018, mtuhumiwa Wolfgang Sylvester alifungwa jela miaka 25 na Mahakama Kuu ya Ufisadi iliyoko pale Ubungo. Lakini mafanikio mengine ya kesi ni kesi namba session namba 48 ya mwaka 2017, mtuhumiwa Antonio Ojo ambaye yeye alipatwa na hatia na alipigwa faini kulipa milioni 15. Lakini kesi nyingine ambayo tulifanikiwa mahakamani ni economy namba 08 ya mwaka 2021 ambayo mtuhumiwa Abdul Isa Fusi alifungwa jela miaka 30 na Mahakama Kuu ya Kanda ya Moshi. Ndugu waandishi wa habari, kesi nyingine ambayo tulifanikiwa mahakamani inayohusiana na madawa ya kulevya ni kesi namba economy 241 ya mwaka 2022. Mtuhumiwa Daniel Daudi, yeye alipatikana na hatia na alihukumiwa kifungo cha miezi 12 na mahakama ya Kinyerezi. Madawa hayo ya kulevya yote yalikusanywa kwa ajili kusubiri taratibu za uteketezaji zitakavyoelekezwa na mamlaka za kisheria. Lakini kwenye eneo la ukamataji wa nyara za serikali kwa mwaka huu kulikuwa na tukio moja la ukamataji wa nyara ya serikali ambaye mtuhumiwa Dong Son of Wenjung alipofikishwa mahakamani alipatikana na hatia na alilipa faini ya milioni amelipa faini ya milioni 70 na mahakama ya Kinyerezi. Kwenye takwimu za usafirishaji wa madini bila kibali kulikuwa na ukamataji wa kosa moja mwaka huu, lakini mafanikio ya mahakamani ni kesi namba CC 05/2022 ambayo mtuhumiwa Abdallah Ibrahimu, yeye baada ya kutiwa hatiani na mahakama alihukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 7 na mahakama ya Kinyerezi. Ndugu waandishi wa habari, kwa kumalizia sasa, tunapoelekea katika mwaka mpya huu wa 2023, nilikuwa napenda vile vile niseme neno hapa kwamba kikosi cha polisi viwanja vya ndege Tanzania kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na pia wadau wengine wa viwanja vya ndege, katika sikukuu hizi za Krismasi pamoja na mwaka mpya, tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba viwanja vyetu ulinzi wake na usalama unaimarishwa na kwamba wananchi wote watakaotumia viwanja vya ndege watakuwa salama na wajisikie wakiwa na amani wanapokuwa wanasafiri kwenye viwanja vya ndege. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kama kutakuwa na viashiria vyovyote ambavyo tutavibaini vya ukiukwaji wa sheria, ukiukaji wa kanuni na mipango au mikakati yoyote ya kiuhalifu, tutaikabiliana nayo vikali kwa kuzingatia sheria, kanuni na sheria ambazo zinatuongoza.